Sana linalohusu maisha, uhai na maendeleo ya nchi yetu. Nchi yetu hii kama tunavyoijua, Mwenyezi Mungu ameijalia rasilimali nyingi sana, na miongoni mwa rasilimali muhimu ambazo Mungu alitupa ni bandari na maji tulionayo. Nchi hii inazungukwa na nchi 7 ambazo kwa kizungu wanasema ni landlocked. Yaani ni nchi ambazo hazina muunganiko wa maji wa moja kwa moja. Nchi ya Zambia ni nchi ambayo ni landlocked. Nchi ya Malawi ni nchi ambayo ni landlocked. Nchi ya Kongo ni nchi ambayo ni landlocked. Nchi ya Rwanda ni landlocked. Uganda ni landlocked na Burundi. Na hizo nchi ukiangalia ukaribu wake na sisi, proximity ni karibu zaidi. Na kama mnavyojua, ili watu wapate hata spika kama hizi tunazotumia hapa, zisafiri kutoka huko zinakotengenezwa zifike, ni lazima zipite kwenye maji. Mungu akawaangalia Watanzania, akaona anawapenda sana, akawawekea maji, akawapa maziwa. Ziwa letu kwa mfano Victoria linaunganisha Tanzania na nchi tatu, Uganda, Kenya na Tanzania. Ziwa Nyasa linatuunganisha na Malawi. Ziwa Tanganyika linatuunganisha na Kongo. Akatupa bahari, ukanda mkubwa wa bahari kuanzia Tanga mpaka unaenda kugusa Lindi na Mtwara kule. Hayo yote Mungu alitupa na bure kabisa, kwa sababu hatukumuomba. Leo ili Mkongo aendeshe gari, atalima mahindi kule kwake, ataiba, atafanya nini? Akinunua gari, akiisafirisha ili akaendeshe kule kwake, inapita Tanzania hapo, sisi tunaingiza nini? Hivi mnanielewa vizuri? Sisi tunaingiza fedha. Kwa maana nyingine, bandari ni mlango wa bure wa kuingiza fedha. Mlango wa bure kabisa aliyotupa Mwenyezi Mungu wa kuingiza fedha, na akatuwekea nchi za Kenya na, I mean, hizo nilizotaja Rwanda, Kongo, Malawi, ambazo zitatuhitaji katika kusafirisha mizigo. Sasa leo sisi Watanganyika tumeuza dhahabu kwa wazungu. Kule kwetu jana tulikuwa na Lema Nyamongo. Watu wanaishi kwenye nyumba za majani mita 10 kutoka pale, wazungu wanachukua material ya fedha wanakwenda kujenga Canada. Tunaambulia risasi na maji ya sumu. Mungu akatupa tanzanite, akatupa nickel, akatupa cobalt, akatupa makaa ya mawe, akatupa chuma, kila kitu akatupa. Vyote viongozi wa CCM kwa miaka 61 wamevipiga mnada. Wa Tanzania bado mnaendelea kuishi maskini. Leo wameona na bandari tulionayo, wanapiga mnada, wanamaliza. Tumebaki sisi wananchi kama sisi kuuzwa. Sasa ndugu zangu, kwa kifupi sana, tusikubali hili jambo. Wazungumzaji ni wengi, wapo mawakili watakuja kuzungumza mapungufu makubwa yaliyopo kwenye mkataba kisheria. Lakini mimi nataka kuzungumza jambo moja. Ukisoma sheria ya bandari namba 17 ya mwaka 2010 ya mwaka 2004 inasema bandari za nchi hii zitakuwa chini ya mamlaka ya bandari, ikiwemo bandari zote na za Zanzibar. Swali rahisi tu ambalo tunauliza kwa upole ni kwa nini bandari za Tanganyika tunaambiwa zitolewe kwa Mwarabu tutapata faida, lakini bandari za Zanzibar haziingizwi kwenye mkataba? Zanzibar hawapendi faida wenyewe. Zanzibar hawataki hiyo faida. Faida inapatikana kwa Tanganyika tu. Hilo jambo la kwanza. La pili, sheria hiyo hiyo kifungu cha 6 Inatambua bodi ya wakurugenzi kwamba ndio watakao kuwa wamiliki wa bandari wa TPA. Kwa maana hiyo, kwa niaba yetu, mwenyekiti wa bodi yupo, bodi ipo. Kama Hamza Johari aliteuliwa na bodi kwenda kuwa kwenye negotiating team, ina maana baada ya kunegotiate kile alicho negotiate kinarudi kuwa mali ya bodi. Kwa nini mpaka sasa mwenyekiti wa bodi ya TPA hajatoka waambie Watanzania nini kimenegotiatiwa na yeye msimamo wake ni nini katika jambo hili? Tunataka kumsikia mwenyekiti wa bodi ya TPA. Jambo la mwisho ambalo ni la muhimu sana, hili jambo lina rushwa kubwa sana Mheshimiwa Dr. Slaa. Kwa taarifa yako, wabunge wameongezewa posho. Wabunge wameongezewa nini? Wameongezewa ile posho iliyokuwa inaitwa per diem kutoka 120,000 kwa siku mpaka 250,000. Wabunge wameongezewa maposho mbalimbali. Leo mfanyakazi alikuwa anaomba kuongezwa shilingi 50,000, hajaongezwa. Lakini wabunge wameongezewa na wanaenda kuongezewa zaidi ya milioni 450,000 kwenye mshahara wake. Mimi nimetoka bungeni tukiwa tunakula mshahara, yani zile posho zote na mishahara shilingi milioni 12 zinafika. Sasa hebu fikiria wakiongezewa milioni 450,000 kwenye hizo zitakwenda mpaka milioni 16, wakati watumishi wanaomba kuongezewa shilingi 50,000 hawajaongezewa. Hiyo tutahitaje? Na kwa nini iongezwe katika kipindi hiki? Watanzania tuna haki ya kukataa watu ambao wamekwenda bungeni badala ya kutuwakilisha sisi wakaenda kuwakilisha maslahi yao na wakapitisha mkataba ambao wanasheria watauzungumza hapa ambao hauna maslahi na vizazi vya nchi hii. Mungu awabariki sana, tuko pamoja katika mapambano haya.
Hello, bandari. Bandari okoa. Asante sana. Sasa ni wakati wa kumkaribisha mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, Mchungaji Peter Msigwa, naye alete salamu kidogo kutoka kanda yetu ya Nyasa. Karibu sana.
Bandari zetu okoa. Natambua kwamba muda ni mfupi na wazungumzaji wako wengi waliobobea kisheria, na mimi sio mbobezi wa sheria japokuwa na nusanusa kidogo. Mimi nataka nizungumze jambo moja tu. Watanzania tuna matatizo makubwa kama taifa zaidi ya
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.